Shukran kwa kuendelea kusalia nami na kunitengea muda wako nitakapozamia mazungumzo kama nilivyokuarifu awali kuhusiana na dhulma kwa wanawake na hususan pia mauaji ambayo yamekuwa yakishuhudiwa tu ya jinsia hiyo ya kike kwenye siku za hivi usoni humu nchini Kenya na masuala ambayo yameibuka kutokana na ongezeko la visa hivyo. Studioni namhusisha Isabella Obara ambaye ni mwanasheria anayetetea haki za kibinadamu na pia vile vile akiwa amefanya kazi katika sekta ya masuala ya haki za kibinadamu, na nitakuwa pia namhusisha Rotich David ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo cha MKU na pia vile vile ni kiongozi wa vijana katika kaunti ya Baringo akiwa anajihusisha na masuala ya vijana na kuhamasisha vijana kuhusiana na masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kijinsia. Pia nitakuwa namhusisha Zaha Indimuli ambaye vile vile pia amekuwa katika mstari wa mbele katika kuongoza ule msururu wa masala yanayohusiana na kupinga dhulma dhidi ya wanawake, yani femicide, akiwa anashirikiana na wadau wengine katika msukumo huo na pia akiwa yeye ni afisa mkuu mtendaji katika shirika la Amali Organization. Karibuni sana na asanteni kwa kutenga muda wenu kujumuika nasi.
Asante Hadia.
Labda kwa kusaidia mtazamaji kuelewa, tunapozungumzia dhulma za kijinsia kuna sheria kadha wa kadha ambazo zimetengwa katika katiba ya Kenya kuhusiana na hayo, tukiwa tunaangazia sheria ile ya masala ya kupinga dhidi ya masala ya dhulma za kingono ambazo ni sexual offenses, na pia tukiangalia masuala ya domestic violence na masuala mengineyo. Tunapozungumzia dhulma kwa wanawake, mauaji ya wanawake kwa lugha ya Kimombo maarufu kama femicide, ni yapi ambayo tunayaangazia katika ufafanuzi wa swala hilo hususan, tukianza na Isabel?
Asante Hadia kwa kunialika leo. Ni uchungu sana tunaanza tukiongea maneno ya femicide. Lakini ni lazima tuongee kwa sababu ni kwamba naona ni kama hatuelewi tofauti kwa sababu kuna femicide, kuna gender based violence, kuna murder, kuna assault, ni vitu vingi sana. Lakini kwa kifupi, na ndio ule ambaye anatuona atuelewe, femicide World Health Organization inaidefine kama mauaji ambayo yanatekelezwa na watu kwa wanawake specifically kwa sababu ya jinsia. It's that simple. Wewe unauawa ama unakuwa targeted kwa sababu wewe ni mwanamke. Hakuna makosa mengine yoyote ambayo utakuwa umefanya, na ni swala ambalo tunafaa tuongelee tena kwa sababu ni mbona unauliwa kwa sababu wewe ni mwanamke. So World Health Organization ina define femicide hivyo. Lakini femicide ni the end result. Ukiangalia nyuma kuna mambo ambayo huwa yanatokea ndio tufike kwa femicide. So hapa katikati kuna kitu tunaita gender based violence. Kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika pole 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 mpaka inafika mahali umeuawa. So ukifika kikomo maishani ndio inakuwa femicide. Before kuna gender based violence. Na gender based violence hapa Kenya tuko na definition yetu ambayo obviously inaendana na internationally applicable definitions. But Kenya tukiangalia Protection Against Domestic Violence, ile act tuko nayo 2015, inasema kwamba ni kitu yoyote ambayo inafanyika kwa mwanamke, na si lazima ikuwe physical assault ama kifo. Kuna verbal abuse, kuna damage of property, kuna economic deprivation. Unapata mwanamke anafanya kazi lakini pesa zinaenda kwa mwanamke, kwa mwanamume ambaye ameolewa naye, ama mahali popote pale unaishi kuna family member juu, kwa sababu si lazima ikuwe ya kwamba umeolewa na huyu mtu. Inaweza kuwa ni mtu ambaye unaishi naye, inaweza kuwa family relative, a close person. So kuna gender based violence na kuna femicide. Na nataka niseme hivi kwa sababu kuna watu wanatuona na wanachanganya. Femicide sio feminism na feminism sio makosa. Asante.
Asante Isabella. Rotich, maoni yako ni yapi ukiwa unafanya kazi na vijana na unafikiri kumekuwa na harakati za kuendeleza dhulma, yani kuendeleza kukanusha na kupinga mauaji ya wanawake, na nafikiri neno femicide ndio likaanza kupata umaarufu sana humu nchini mwanzoni mwa mwaka huu mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Lakini labda kwa maoni yako tu, unapotangamana na vijana mashinani, unapozungumza nao kuhusiana na masuala yanayohusiana na masuala ya femicide na pia dhulma za kijinsia, wanaelewa ufafanuzi ambao umetolewa na Isabella? Na pia kuongezea, wewe unahisi tofauti iko wapi katika masuala ya kijinsia na dhulma za kijinsia na masuala ya mauaji ya wanawake kwa sababu ya jinsia zao almaarufu femicide?
Asante sana. Ningependa kusema ukiangalia tukitangamana na vijana na ukisikia their views kuhusiana na ili jambo inaitwa femicide, ni a very alien word. Ni word yenye ni si ya kawaida.
Humu Kenya. Watu wanajua gender based violence, watu wanajua, na ukiangalia, ukitaka hata ku appreciate sana ujue ni kitu alien Kenya, unaangalia from the legal perspective. Apart from kuwa kiongozi wa vijana, mimi pia ni mwanafunzi wa sheria. Sasa ukiangalia from the legal perspective vile wanaidefine, wanaiangalia from inaweza kuwa murder, inaweza kuwa violence, inaweza kuwa sexual offense, lakini hawajai appreciate kama femicide. Ukiangalia femicide within its definition kabisa kule ndani, lazima uestablish intention, nia. Kuna ile nia ya kuua mtu kwa sababu tu ni mwanamke na primarily hakuna sababu ingine, ni kwa sababu ni mwanamke.
Mwanamke.
Lakini ukisikia jinsi ambavyo Wakenya wanaiongelea hili jambo, especially haswa vijana, watasema hakuna mtu anaua wanawake kwa sababu ni wanawake tu. Wanaua mtu kwa sababu alikula pesa ya mtu, wanaua mtu kwa sababu alicheat, wanaua mtu kwa sababu alikuwa anapanga kutoroka na mali ya mtu, so ama ali swindle pesa ya mtu online. So kuna misconception. Anapenda Isabella alisema kuna distinction between femicide na feminism, kwa sababu femicide inakuwa curtailed sana na iprogress na speed yenye inahitajika na ipate reception yenye inafaa, kwa sababu watu wanaangalia from the lenses of feminism. So wanajaribu kusema women are just manufacturing another term ya kujaribu ku accuse wanaume of things that they cannot do. So wameiangalia kwa njia ambayo haifai, kwa sababu wangeiangalia kama a problem that is an extension of our whole process, gender based violence, sexual, alafu inafika to death, ndo tunasema now it's femicide. So a lot of awareness is still needed, but that is the general perception yenye ukienda vile tunasema huko ground, watu wanaiona hivyo, and it is very unfortunate.
Naam, Zaha, maoni yako ni yapi? Naona wamezungumza mengi na wewe umekuwa mstari wa mbele katika kuendeleza vile vile hamasa kuhusiana na masuala yanayozunguka mauaji ya visa vya mauaji vya wanawake. Tumeona kukiwa na vyombo vya habari vikiwa vinafanya vikao vingi tu katika kuangazia ongezeko la visa vyenyewe.
Mwanzo pia I think hata pia data ambayo tunayo sasa kwanza mwaka huu tunaona sasa hizi kesi zinaenda zikiongezeka, alafu sasa kuna ile umri ambayo sasa imekuwa very targeted. Tunaona wasichana ambao wako kwenye shule, watoto, wakongwe. So imefika mahali ambapo Wakenya sasa inabidi wanaelewa kuwa hii ukatili haijui umri, haijui pale unapoishi, haijui wewe ni mke wa nani, wewe ni mtoto wa nani. Tumeweza kuzika watoto zaidi ya umri au zaidi ya umri wa I think less than 4 years in this year, na bado pia tumepata wakongwe ambao wako 70s wakiwa wanauawa kwa sababu tu ya kukuwa mwanamke. Na vile tu Rotich anasema kuna that intention, it is very intentional, yani ile kuchagua nataka kukumaliza, hisia kwa sababu nakuona wewe uko chini yangu kama mwanamke, hisia kama naona cha kuelekeza hapa, yani mwanamke akifanya makosa ambacho anafaa kupata kama punishment immediately ni kufa. Na pia sasa ukiangalia tena kwenye teknolojia, sasa tumefika wakati ambapo tunashinda tukiongelelea haya mauaji, tukiuliza mbona alikuwa anafanya nini yeye mwanamke, alikuwa anafanya nini ndio auawe, alikuwa anafanya nini ndio ajipate hapo. Hatuegemei haswa kuangalia huyu muuaji ako wapi, je, sheria imechukuliwa mikononi? Na pia tuangalie haki. Hakuna haki Kenya hii, na imetubidi sisi kama wanawake, you can imagine tunatoka nje kwenye barabara kuambia watu msituue, tunahitaji kuwa hai. Kwani haswa sisi si binadamu? Lakini sasa sisi imefika mahali tumesema sasa kama ni kutoka nje ndio itatufanya kama hii serikali sasa iweze kufanya kazi na iweke mikakati ili wanawake wawe salama na watoto na wasichana, kwa sababu sasa hizi kuna uoga. Hata wewe kama mama ukijifungua mtoto msichana saa hizi unaanza kuhofia. Na pia tena tuelimishe vijana, kwa sababu sasa wao wanaona ni kama it's a gender war. Na for as long as kuna hiyo retaliation inaendelea kati ya wanawake na wanaume, hata wao ambao wanafaa kuwa wakituunga mkono kupigana na hii njama, kwa sababu ambao wanatuua ni wanaume. Je, wanaua wanaume wenzao kivipi basi kama ile ndio unyama wanatutendea sisi kama wanawake? So hii si kesi ambayo sasa tunafaa kusema oh, wanawake hao ni feminist, tumeitwa feminist, tumechoka jamani hii mwaka. Hiyo ni mambo ya feminist, hiyo ni mambo ya wanawake haswa hawa wanaume. Kwanza tumeona data pia hii mwaka kuna zile nyumba ambazo mzee akishamuoa mama, Na anaua watoto, including watoto vijana. So femicide imeacha kuwa kama ni jambo la wanawake peke yake, inatuhusisha sisi wote, serikali, maaskari, walimu, madaktari, kwa sababu pia kuna hizi kesi ambazo zina ukatili ambao unafanyika kwenye hospitali. Kila mtu inabidi sasa tuinue tushikane mikono tuendelee kwa hii kazi. Otherwise tutaua wanawake wote, sijui tutafanya nini kwa hii country.
Asante. Isabella, umezungumzia na nafikiri nyote mmegusia swala la kabla ya kufika, kwa sababu femicide kama tulivyoelewa, kama sijakosea mtakuwa mnanikosoa kama nimekosea, ni kule kuwaua wanawake na kwa sababu ambazo zinalingana na jinsia za wao kuwa wanawake. Kwa hivyo tunapozungumzia swala la mauaji ya wanawake ama femicide, tunazungumza kile kipengee cha mwisho kabisa katika dhulma za kijinsia. Yapi ambayo yanapelekea kuwepo kwa dhulma hizi za kijinsia kusababisha mwanamke kufikia sehemu ya kuwa sasa yeye amelengwa na amepoteza maisha yake kwa sababu yeye ni mwanamke?
Okay, nikijibu hili swali nitajibu kulingana na experience yangu kwa zile kesi ambazo nimekuwa nikifanya nikiwa kwa civil society na zile ambazo ninafanya sasa in private practice. Na Hadia, the saddest part is, kwanza kabisa culture yetu iko na undertones ambazo zina support mauaji ya wanawake. Kuna watu ambao wanaweza kuambia, Hadia, mimi mwanamke hawezi niangalia kwa macho, vitu vidogo vidogo kama hivyo. Yeah? Mwanamke ni wa kupigwa, mwanamke ni wa kukaa nyumbani, mwanamke hafai kunijibu, mwanamke hafai kufanya kazi. Tunaanzia vitu vidogo kama hivyo, na saa zingine huwa zinasemwa alafu watu wanacheka na inaishia hapo. Ama mwanamke anafaa kwa jikoni, hafai kukuwa anaongea na watu, hafai kuonekana, ye kazi yake ni kuzaa. So culture yetu ina support some of those things. Na tukienda kuangalia hata statistics, na nimefurahi that wale wako hapa wanaelewa vitu ambavyo viko kwa ground. Ukiangalia the top counties ambazo zimeathirika, kuna Nairobi, Kiambu na Nakuru. Lakini wacha nikuambie hivi, kuna maeneo ambayo tunajua haya mauaji yamekita mizizi ni vile ambavyo hatufanyi documentation na reporting. Unaangalia Western Kenya, Central Kenya na the South Coast. Hiyo maeneo, na hapo ndio tunaona kuna 64, maybe 55 years to 64 years. Haya maeneo mengine ambayo nimetaja ni between 18 and 35, ni the youth. Ya pili ni kuna maybe I think naweza nikasema generation ambayo imeangalia wanawake kwa dharau fulani hivi. Dharau inamaanisha nini? Ya kwamba mwanamke mimi nikimuoa ama nikimtaka haizi niambia no kwa jambo lolote. So nikipata no ni makosa makubwa sana. Na haya nitaanza na kidogo kumpiga ama kumtukana, hiyo verbal abuse, vitu vidogo vidogo kama hivyo, alafu tunaenda mahali mtu ameuawa. Kwa culture tena nikirudi, kwa sababu kuna kitu nataka niangazie, na hata sheria zetu zinaongelea hii gender based violence ina include wife inheritance. Na cultures ndio zina support wife inheritance. Unapata maybe mwenzangu hapa amefariki bahati mbaya, na ndugu yake anaambiwa sasa wewe chukua huyu bibi. Ni vipi wataishi vizuri? Huyu ni mtu hamjuani, umemjua tu kifamilia na alikuwa ndugu. Hiyo wife inheritance, ukiangalia kesi ambazo tunaangalia tuseme in terms of data, hiyo ni part of the reasons as to why tuna end up na watu ambao wameuawa na tuna classify as femicide. So kuna vitu vingi sana, but kuna mahali ambapo pia tunafaa tukuwe honest, tuongelelee family values na vile tuna deal na vitu. Hadi kuna wanawake ambao wakienda kureport, maybe akiongea na mamake ama na rafiki yake ama na dadake, anaambiwa vumilia. Mahusiano yanakuanga hivyo. Mwanamke kupigwa mara moja si vibaya, bado iko na cultural undertone, but hata ile support system ambayo unafaa kukua nayo in the family haikusupport. In fact, ukifanya interviews za wale walimanage kutoka kwa mahusiano mabaya ambapo walikuwa wanapigwa vibaya, watakwambia familia imewatenga. Mpaka siku nyingine mtu anauliza huyu ameolewa, huyu hajaolewa, vitu kama hivyo. So there are softer issues, kisheria tunaziita softer issues. Hard issues ni zile mtu amepigwa, umeweka protection order, respondent amefanya, but softer issues ni hizo cultural na pia perceptions zetu zile tuko nazo, so that kitu inaweza kuwa inafanyika na hufanyi anything. Alafu kutojua sheria. Hadi sheria ziko. In fact, ukiangalia international level, regional level na at the Kenyan level, tuko na sheria za kutosha ambazo zinaweza tusaidia ku prevent femicide, lakini ni either watu hawajui ama hatufanyi training vizuri, ama hata wale tuna train, culture iko ingrained in them so much, hivi vitu vingine tunafanya hawavisikii. Nikimalizia, maybe nikupe example. Kwa protection against domestic violence, kuna section inatueleza ni nini watu wanaweza fanya. Polisi ako na duty hapo, anaambiwa ukisikia ya kwamba kuna mtu mahali anadhulumiwa, Yeah, in terms of gender-based violence. Ni jukumu lako wewe kwenda huko kuandika hiyo report. Na tena inarudi inatuambia sisi, wewe, whether wewe ni family member, wewe ni rafiki, wewe ni neighbor, uko na jukumu kisheria. Ukijua hapo kuna mtoto huwa anakuwa defiled, kuna mtu ambaye property yake inakuwa damaged, kuna mama ambaye akifanya kazi pesa zinaenda zinalipwa mahali pengine, unaenda una report. It is up to you. Haufai kukuwa na any direct linkage with them as long as uko na hiyo information. Na sheria hapo hapo inakuwa sure that itakupea protection. Wewe ukisema na hiyo kesi ifike mahali ambapo itaenda kotini na huwa inaenda kwa resident magistrate, koti inaweza make order ya kusema hadi ya huyu ametupea information na amekuwa witness na tumefika mahali tumefika kwa hii kesi, na tunasema hivi, picha zake, jina lake, ID number zote zikuwa expunged from those records. Ile siku mtu atasoma hii kesi hatajua ni nani alituambia. So you're protected, but we don't take that initiative. Yeah.
Rotich, unahisi ni yapi yanachangia katika masuala ya dhulma za kijinsia kufikia mpaka masuala ya kuuawa kwa wanawake kwa sababu ya jinsia zao?
Nadhani kuna a lot of factors apart from cultural vile yeye amesema, lakini time zimekuwa zikichange very radically. Back in the village watu walikuwa wana degrade women even still now based on culture, kusema wanawake wanafaa watulie hivi, wanafaa, there is a cultural perception, hata waangalii kama ni degrading, and it emanates from a position of ignorance, ile tu kutojua na wanawaeka chini. Lakini femicide imekuja, it's sort of a modern concept, kusema kwa sababu imefika a point yenyewe mtu tu intentionally ana ukiangalia hiyo maana ya femicide iko na an element hiyo ya intentionality, ile intentionality ya kusema mimi hakuna kitu ingine nataka kufanya, I want to just kill this person. In the village watu out of ignorance they'd say they beat their wives, they do all these things, but siku hizi imeescalate hiyo kuna cut off between the cultural underpinnings of all these things na modernity pia. So that now ukiangalia counties zenye zina lead kwa femicide ni county kama Nairobi. Kuna hii modern aspects, kuna hii social media imeingia, wasichana wadogo ndo wana saizi wanakuwa reported having been killed in very gruesome ways. So haiko tena ile perception ya kusema ilikuwa unintended, ile ya maybe nilimgonga na kitu akaanguka akafa, ikakuwa femicide. Haiko tena kama ile sexual offense imegraduate ikafika femicide. Siku hizi watu wanaruka tu to femicide direct. Hakuna underpinning, it's not no longer a process. Mtu tu anaenda solicits for someone, anamchukua room, and then the next minute tunasikia ameshauliwa. So one ni hiyo cultural underpinning na kuijaribu kui-excuse. Alafu pia sheria yenye tuko nayo haijui femicide as femicide. I define hata femicide as femicide. Ukipata mtu saizi amecommit an act yenye tunaweza define kama femicide, kwa all of the cases utapata anakuwa charged under maybe section 203, 202, 204 and 202 ya penal code. Hiyo inaweza kuwa manslaughter ama murder. Hawezi ita femicide. Na kuna sababu mbona una define femicide kama femicide. Unasema hii ni homicide, tumekubali tu umeua binadamu mwenzako. Hii ni murder, umeua binadamu mwenzako. Lakini femicide ni specifically primarily kwa sababu tu you harbor some hatred towards women. Uko tu na shida na the fact that this person is female. So kuna hiyo societal problem na pia hiyo lack of awareness, kwa sababu if when kina Zaha go to the streets na wanaenda social media wanaandika these things, there's a good number of Kenyans who look at it kama what do we call selectivism. Hiyo kuenda tu social media na kusumbua kwa sababu this is the thing that is trending now. And a good chunk of Kenyans look at it from that perspective. Wanaiangalia wanasema hii ni vitu ya social media, wameamua kusumbua tu ndo wapate pesa from outside the country na wa benefit na mtu alipe rent. You know, when you talk about all these things zenye ni human rights, zenye ni modern, watu wanaangalia from a position of you are trying to earn a living for yourself. Mnajaribu kui sensationalize something that does not exist. So kuna a lot of underpinning reasons. So, apart from justification yenye nilikwambia, mtu anasema you took my, utaangalia kwa social media, enda mahali penye there's a post on femicide, alafu angalia all the comments, utaona tu unakula pesa, wanawake watosheke na pesa wazazi yao, usikuwa unakula pesa ya wanaume, unakula pesa yangu na unatoroka unaenda wapi? Yani there's a lot of, na watu wanaichukulia very lightly. So I think God's people are just perishing because they lack knowledge.
Zaha, nimeona ukitabasamu akizungumzia masuala ya mitandao na vile ambavyo watu wanachukulia na kulipokea swala hilo. Unahisi watu wanakuwa na dhana alizozitaja Rotich kwa sababu zipi? Kuelewa kukoje katika masuala ya kuangazia dhuluma za kijinsia, iwe ni kwa wanawake, kwa wanaume, na pia kupelekea mauaji na idadi inaongezeka ya mauaji ya wanawake inayoshuhudiwa?
Kwanza hata nimefurahia umemention kwa sababu mi ni mmoja wao ambao tunafanya activism bado kwenye social media. Na unapata nusu saa unapopost hiyo kazi, half your time itakuwa kujibu watu, kujaribu kumaliza stereotypes kabla hata uanze kueleza ni nini unajaribu kuongelelea. Ni alikuwa amevaa nini, alikuwa anafanya nini, nyinyi mnapenda pesa, hamfanyi kazi, wanawake wana tamaa. Lakini kwa kawaida mwanamke hana lake kwa sababu lazima usemewe. Kawaida Kikenya tu lazima usemewe, kama una pesa huyo amenunuliwa, kama una nyumba huyo amejengewa. Hakuna ambapo tunapata wanawake tunaambiwa amefanya kazi akapata. So unapata hata kwenye teknolojia imekuwa ni ngumu zaidi kujaribu kukaba hizi maneno. So unapata hata ambapo mwanamke ameuawa, hata kama ni msichana mdogo, tuna affirm the perpetrator. Na sasa kwa sababu kuna ile uzoefu pia kwenye hizi kesi kutupiliwa mbali na hatuwezi kuwashika kwa sababu unaona ni rahisi sana public participation Kenya inafanyika ikikuwa kama ni mambo ya politics, lakini ikifika kwa mambo ambayo ni ya muhimu haswa maisha ya watu, haswa kama ni mambo ya wanawake, atupiliwa mbali sana. Inabidi sasa tunakangana na wanaume ambao wanasema wewe yuwapaswa kuwa ameuawa, wewe ndio unafuata wewe mwenzio. Kama sisi wanaharakati kila siku ukitembea unaambiwa wewe nikikushika nitakuua. Naona inaanza hivyo hivyo polepole, kisha inafika mahali mwanaharakati anauawa. Na kama Erica, kesi ya Erica imechukua almost miaka 9 ndio tupate haki. Lucy Jambiki ambapo miaka 8 ndio tupate haki. Kawaida hawa wauaji sasa wameshazoea, hata nikiua sitafuatiliwa, na sasa kama sitafuatiliwa nitaua tena na tena tena. Pia tena tu hata kanuni za adabu pia hazishughuliki kuangalia kama femicide yenyewe imewekwa. So vile tu Rotich anasema hata ukienda kotini kesi yako yachukua muda kwa sababu hata hawaelewi haswa hata tukikupatia adhabu tutakupatia adhabu gani, kwa sababu tumeona kesi ambazo mwanamke ameuawa na mtu anapatiwa miaka 10. Mtoto ameuawa, mtoto amenajisiwa, mtoto anapatiwa miaka 9. Pia hiyo utendakazi kwenye kituo cha sheria na pia kupata haki kwa hawa wanawake ambao wanauawa na pia kwa familia zao wanazoziacha nyuma, inakuwa sasa ni muhimu sana kwa sisi kuangalia kama Wakenya.
Labda hadi niseme kitu.
Nafikiri nilikuwa nataka uongezea anayoyazungumzia masuala ya kisheria napokuwa mahakamani, kama alivyotaja pia Rotich.
Ndio.
Nafikiri pengo ambalo lipo tu katika sheria mwanzo kufafanua mauaji ya wanawake na femicide kwa jumla, na pia kuweka hukumu kulingana na kosa hilo, sio kosa ambalo limewekwa chini ya mwamvuli wa masuala ya kijinsia kama tunavyoona sasa hivi.
Nilikuwa namsikiza akiongea na namuelewa, lakini kuna vitu ambavyo tunaweza fafanua hapa ili tuelewane ni kwa nini huwa tunafika maybe miaka 10, miaka 5 ama nini. Na Indimuli umepeana hiyo example, but nataka niseme hivi, kesi huwa haianzi mkiingia kotini. In fact, congratulations kama mmefika kotini.
No. Fika kotini.
Yeah? Ukifika mahali Director of Public Prosecutions amepeleka, amemake hiyo inaitwa decision to charge, kupeleka kotini, umefanya vizuri sana kwa ile trend yenye tumekuwa tukiona, but hapa nyuma ndio kesi iko. Kesi huwa iko hapa nyuma.
Yeah.
Haya, tuseme kwamba wewe na shirika lako Indimuli umepata kesi, umeambiwa kuna mtu ameuawa Ruaka. So hapo ndio kesi inaanzia. Ripoti inafanywaje kwa polisi? Kwa sababu lazima ukuwe na an official report. What that does, ukiwa umemake your official report, umepata OB number, ina create a special relationship with the state to investigate and to offer anyone ule mwenye amebaki security and protection. Kwa sababu una understand it's a reportable and forensic case. So hiyo sio kesi ambayo mtu amekufa Kenyatta, mnaenda mnaomboleza, mnaingia Montezuma.
Yeah. Ajali.
Hapana, inakuwa forensic case kwa sababu maisha ya mtu imechukuliwa in an ordinary way. Number one. So una make sure nyinyi kama wanaharakati na sisi kama wanasheria, kitu ya kwanza ni kumake an official report. Ukiwa na hiyo OB number, sasa ni ile process ya askari kukuja kuchukua hiyo mwili kuipeleka mahali inafaa kuwa. Hiyo process pia huwa inakuwa na issue sana. Kuna issues of chain of custody, vile tuna handle crime scene, vile tuna, kwa sababu hapo ndio mahali unaenda ukipoteza yale miaka ama hukumu ile ya juu kabisa unafaa upate. Unafika mahali mtu anapewa miaka 5, mnashangaa nini ilifanyika na wewe alikuwa stabbed 20 times. But hata crime scene yenyewe hamku cordon off.
Watu walitamper, vitu ambazo zilikolektiwa sio zile zilikuwa zinafaa kukolektiwa.
Inahitajika.
So hapo kuna every single step of the way tunapoteza hukumu ya juu kabisa ambayo tunafaa tupate. Ukitoka hapo mahali mwili umechukuliwa, for example, tunaangalia kama mtu ameaga. Mwili ukichukuliwa unapelekwa wapi? Mochari. Kwa hiyo process ya kupelekwa mochari, unafaa unotify familia na upate consent ya kusupport, kwa sababu wewe in this sense tukiangalia protection against domestic violence una work kama a representative. So lazima ukuwe na idhini. Huwezi fanya hii kazi bila idhini, ukuwe na idhini ya kusupport, na ndio hapo mna coordinate na askari. I mean, naongea hivi nikisema mashirika ya kibinadamu kama yenye Indimuli ana lead, lakini ideally inafaa ikuwe Kenya National Commission on Human Rights ama NGEC.
Yeah.
Hiyo inaitwa the National Gender and Equality Commission. Representative anafaa kuwe hapo. But sasa kizungumkuti kiko pale kwa mochari. Sijui mnaita aje kwa Kiswahili. Hapo makafani ya wafu hapo.
Makafani.
Hapo ndio issue iko. Kuna karatasi inaitwa Police Form A23. Vile ambavyo itajazwa ndio vile ambavyo mtaperform kotini. Hapo because it's a reportable death, unaweza kuwa na options mbili. Ni lazima ukuwe na government pathologist mwenye ataangalia hiyo mwili aseme ni nini ilikuwa chanzo cha hiyo kifo. So mtu akifanya mwili hivi amebadilisha, ameandika oh, huyu alianguka, kesi yenu inaanza kuishia hapo. So wewe kama ambaye una support familia, kwa sababu familia nyingi huwa hawajui hizi steps na pia wako kwa uchungu mwingi sana, hata kama ulikuwa unajua sometimes unasahau. Hapo kwa hiyo postmortem examination kuna hiyo karatasi ambayo itajazwa na government pathologist na detective ambaye amekuwa assigned hiyo kesi yako pale police station, lazima pia yeye akuwe hapo. But kwa wale wanaojiweza ama shirika kama lako ambalo zinaweza toa pathologist mwingine, a private one, akuje pia angalie hiyo examination ikifanywa.
Yeah.
Huyo unamcommission akuandikie report yako private, akueleze, kwa sababu ile police form 823 ni standard document. So iko, I mean, it's very light if you ask me. Sasa huyu private pathologist anaweza kuandikia report yenu separate kuelewa vizuri. Sasa mkimaliza hiyo examination, kuna wale ambao hawajaridhika, depending kama kuna interference na hiyo kesi. Hamjaridhika, mnakubalishwa kufanya upasuaji wa pili, lakini na idhini ya familia. Sasa shida sometimes pia inakuwa ukora, inakuanga mkitoka kwa hiyo postmortem, after 2 days unasikia familia anakuambia, kwa sababu hiyo postmortem lazima ifanywe na a representative of the family. Mtu anakuambia mimi nilishapewa postmortem report. Unamuuliza ulitoa wapi? Kama iko na interference, utapata alipewa karatasi ingine ilishajazwa kitambo na wewe uko na tofauti. Na kwa tunaangalia gani ile familia iko nayo, kwa sababu wewe you are a representative. So ni huo ujuzi wa kujua some of those small things.
Na pia kuhamasisha familia kujua ni wapi ambapo unaweza kuwasaidia na wasiruhusu kuingia kwa shughuli zingine ambazo zitakuwa zinaingilia ule msaada wako.
So exactly.
Nitakuwa nakukatiza kidogo kwa sababu ya muda, lakini naomba usisahau dhana ulionayo sasa hivi, alafu tutakuwa tunarejelea tulipoachia baada ya kutoka pumziko fupi.
Yes.
Mtazamaji, naingia madukani na kusihi usiende mbali. Nitakaporejea nitakuwa nazidi kukufahamisha na kukuelimisha masuala yanayohusiana na swala la mauaji ya wanawake kama maarufu kama femicide, na pia vile vile dhuluma za kijinsia zinazofikisha sehemu hiyo ya mauaji kwa wanawake kwa jumla. Usiende mbali.